Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa makosa ambayo Wanaisraeli walifanya, amen. Si nimesema tunafaa tuwe werevu kama nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Makosa ambayo waliyafanya walipokuwa pale Egypt ni kwamba walichangamana na Wamisri. Biblia inasema walipokuwa wanatoka pale Israel, pale Egypt kuelekea nchi ya ahadi, kilichokuwa mwiba mbele yao siku zao za usoni ni wale wa Egypt ambao walienda nao kidogo. Tutasoma Biblia mtaona. So Wanaisraeli hawakutoka wao peke yao, walitoka na baadhi ya wa Egypt. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Biblia inasema wale wa Egypt ndio ambao walianza kunung'unika, wakawa wanatamani vitunguu saumu. Imagine, yani wanatamani vyakula ambavyo vilikuwa ni vya culture yao. Ile ikapelekea wao kunung'unika, wakawaambukiza Wanaisraeli hiyo roho mpaka Mungu akakasirika. So safari ambayo Wanaisraeli ingewachukua siku 11 iliwachukua miaka 40. So leo kama hautalivua gamba lako, safari yenye ingekuchukua siku 11, chunga isikuchukue miaka 40. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Yani Kutoka 12:36. Amen. Sasa hilo kundi kweli lilianza safari, likatembea pamoja na wao, lakini likaja likafika mahali kizaazaa kikaanza. Sema kizaazaa na kizungumkuti. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalilie kitabu cha Hesabu 11 mstari wa 4. Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa, wana wa Israeli nao wakalia tena, wakasema, nani atakayetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Haleluya. My God. Yani hawa watu hata hawaoni utukufu wa Mungu uliogawanya bahari wakapita. Wao wanakumbuka vyakula ambavyo vyakula vyenyewe haviwakumbuki. Yesu asifiwe. Kwa nini sasa unataka kuliregesha lile gamba ambalo umelitoa ndani yako? Why? Unajua ndiyo damu ya Yesu itende kazi, lazima uambatane na Roho wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo sababu iliyofanya wasipenye kwa nchi ya ahadi kwa muda unaofaa, mpaka wakampelekea Musa ambaye ni kiongozi wao asiingie hata na yeye. Musa hakuingia, alionyeshwa na Mungu akaambiwa nchi ndio ile, lakini Mungu akafungua mahali akamzika na akaficha. Hakuna mtu anayejua mpaka leo Musa mwili wake ulizikwa wapi, ni Mungu ndo anajua.